Tu hilo neno kwanza, piga saluti. Inabidi upige saluti kwanza kama unavyolisoma hilo neno.
Hauoni jaba zito hilo leo?
Jaba sio zito kabisa. Ukiangalia wachezaji wetu walivyocheza, wamecheza kwa kujituma sana. Wala huwezi ukasema kwamba eti wachezaji wetu wamecheza vibaya. Angalia walivyokuwa wanajiokoa kwanza, wanapoteza poteza muda, wanapoteza poteza muda.
Utarudi nalo nyumbani ili au utalitupa njiani?
Kwa nini nisirudi nalo nyumbani? Hili ndo kawaida yake, lazima lirudi nyumbani kwa sababu ukianza kuangalia, kwani sisi tumefungwa? Hatujafungwa. Ukianza kuangalia nani yupo kwenye kilele mpaka sasa?
Lakini mulikuwa na matarajio makubwa leo kuweza kufunga.
Yeah, ndio tulikuwa na matarajio kwa sababu kila mtu anatarajia. Usiangalie kwamba eti kwa sababu labda mtu anakuja kucheza huko anafikiria kwamba ni nini. Matarajio yake ni kufanyaje? Ni kushinda. Lakini kwa sababu wachezaji wetu wamecheza kwa kujituma, lakini sio baya, tumepata draw.
Wewe wakati unatoka nyumbani ulitarajia leo Simba anashinda magoli mangapi?
Yaani kitu ambacho nilikuwa nitarajia kwamba Simba atashinda magoli matatu. Lakini cha kwanza nilichofanikiwa, cha kwanza nilisema kwamba Okrah atafunga goli la kwanza na ni kweli amefunga.
Lakini Moses Phiri ambaye umembeba jaba lake hajafunga. Wewe unajisikiaje?
Huyu mchezaji huyu tuko pamoja, angalia kazi aliyoifanya. Sio kwamba eti kwamba mchezaji ni kufunga. Tuko pamoja. Sisi hatujafurahia sare yoyote hiyo. Wao ndo wanafurahia sare. Sisi hatuwezi tukafurahia sare hata siku moja.
Wewe umeumia.
Mimi nimeumia, maki kutoa draw nao hapa nimeumia. Nimeumia sana.
Lakini bado umesema unafurahia, upo kileleni. Wewe inaonekana umefurahia sare ya leo.
Sio kwamba nimefurahia sare. Mimi sare sijafurahia. Mimi nilitaka tu kwamba wale tuwafunge ndo basi. Sare kwetu wao ndo walikuwa wanafurahia sare, lakini sio sisi.
Kwako kikubwa unaona ni kipi kilichowafanya leo muweze kukosa ushindi?
Kitu ambacho kinatufanya sisi kwamba tukose ushindi, manake wachezaji wamejituma, sio kwamba wale nao ni binadamu wanacheza, sio kwamba walikuwa wanacheza peke yao. Wale ni binadamu nao na lazima wafanyaje? Wacheze. Kwa hiyo sio kwamba ulitegemea kwamba sisi tulikuwa tunacheza na watu, sio kwamba tulikuwa tunacheza peke yetu, tunacheza na watu.
Aziz Ki amewafunga goli la faulo mbali kabisa.
Ndio. Kufunga sio mbaya. Tuko pamoja. Mbona sisi hujalizungumzia la kwetu la Okrah aliyofunga? Zungumzia hata la Okrah aliyofunga.
Kwa sababu Aziz Ki mlikuwa mnasema mbovu sijui nini nini, lakini leo kawafunga.
Kwani Aziz Ki kazi yake ni nini mpaka sasa hivi? Ukianza kuangalia ndo goli lake la kwanza hili. Nikiangalia kwa mimi, wala hawawezi kutufanya kitu chochote. Sisi japokuwa ukianza kuangalia Simba ndio tumeadhirisha kwamba timu ni kubwa. Walikuwa wanasema timu Simba ni mbovu, lakini waliokuwa wanasema ni wao. Lakini ukianza kuangalia mpaka sasa hivi Simba inafanya.
Unampa maksi ngapi kocha Juma Mgunda?
Mgunda tunampa asilimia zote 100. Yule jamaa mimi huwa ananifanyia kitu ninachokihitaji. Mgunda apewe kimo kama tunavyosema.